Mtazamaji wa Rabbi TV, karibu tena. Hii ni Talk to Me ya siku ya Jumapili kuanzia saa 3 kamili za usiku mpaka 3:30 za usiku. Niko na moja kati ya CO, tunasema CO wa YCDC, anatuambia kuhusiana na kukuza kipaji cha mtoto wako au kijana wako ambaye anatazama kupitia Rabbi TV. Lakini Rabbi TV inapatikana YouTube, inapatikana Instagram, inapatikana TikTok. Ukaandika pale Rabbi Media Group unazipata zote. Kuna mambo mbali mbali ambayo wewe mtazamaji unaweza ukafurahia. Karibu sana na hii Talk to Me ya leo utajifunza kuhusiana na kukuza kipaji cha mtoto wako. Aidha anapenda mpira, anapenda kuimba, anapenda kufanya mambo ambayo labda daktari, kitu gani ambacho anatakiwa afanye ili kuendeleza kipaji chake. Lakini hawa YCDC ni wapo pamoja na wewe kuhakikisha mtoto wako anaendelea vizuri kupitia kipaji ambacho anacho. Karibu sana. Habari yako?
Na habari yangu nzuri, nashukuru sana.
Karibu sana. Mtazamaji anatamani kufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini na umetokea katika taasisi ipi? Karibu sana.
Okay, majina yangu naitwa Ayubu Michael. Ninatoka katika taasisi inaitwa Youth and Children Development Center, YCDC. Nipo hapa ndio CEO wa taasisi hiyo.
Mtazamaji anatamani kufahamu YCDC inafanya shughuli gani?
YCDC sisi tunafanya tupo katika kitengo cha kuweza kuwezesha ustawi wa maendeleo ya vijana na watoto katika kukuza na kuendeleza vipaji vya watoto na vijana. Yeah.
Hem, tuambie zile process au mtoto anatamani kufahamu hapa kupitia Talk to Me yale mambo ambayo mnafundisha kupitia taasisi hiyo.
Sisi tumejikita katika vipaji vikuu vitatu, segmentation hizo. Mojawapo tunatoa elimu ambayo ni ujuzi, theory pamoja na practical katika vipaji vya teknolojia na ubunifu, lakini pia tupo na vipaji vya sayansi kama sayansi ya taaluma, dasani, daktari, engineer, lakini pia tunadili na vipaji vya sanaa ya michezo. Ukijumuisha michezo yote, mpira, kuna netball, kuna baseball, kuna michezo vile dances, kuna watu ambao ni waimbaji, kule kote kwenye sanaa ndo tunakuta watu.
Hem, tuambie safari yenu ilianzia wapi mpaka sasa hivi mko wapi, ili mtazamaji apate kufahamu kwamba hawa watu walianzia sehemu hii mpaka sasa hivi wako kwenye sehemu hii na wapo na watoto wa umri gani na wako wangapi mpaka sasa hivi.
Sisi dhima yetu tunadili na watoto kuanzia miaka 5 hadi miaka 17. Na tumeweza kuanza katika mtindo wa kutoa elimu kwa taasisi mbalimbali, kwa mikutano hii hapa ya kijamii, kama mikutano ya hadhara, lakini pia kwa shule mbalimbali juu ya kuelimisha umuhimu wa kuzingatia vipaji kwa watoto wao. Na tunashukuru Mungu wazo liliweza kutiki vizuri, na tumeenda hivyo kwa muda na muda tumefanya, na mwisho wa siku ikafikia hatua tukaanza kupata vituo ambavyo tunavyo. Kwa sisi tunachokifanya, hatuna kituo chetu maalum, ila sisi tunafuata watoto kule walipo. Kwa kuna segmentation ambapo pale watoto maybe wakiwepo, labda ni taasisi za kidini, labda ni taasisi za shule za kitaaluma hizi, ndiko kule tunapokuwepo na kuweza kuwatengenezea ujuzi wao.
Wamesema kwamba mnaenda hamna kituo maalum, lakini mkiitwa labda kwenye shule fulani mnafanya hizo mikutano yenu. Kipi hasa mmekilenga kwenye hiyo mikutano?
Cha kwanza hapo kwanza ni kusahihishe, si kama kufanya mikutano. Mikutano tulikuwa tunafanya zamani, lengo la mkutano ni kuelimisha jamii. Ila tulitoka kwenye mkutano tukaingia katika swala la kufundisha sasa direct. Kwa hiyo hapo tunapowafundisha, maana tunawapata watoto maybe kwenye hizi taasisi za kidini kama mashule, ambapo tunapatiwa muda na kukaa na watoto na kuweza kuwezesha hizo elimu kwa vitendo, kuwaongezea ujuzi wa hapo.
Na mpaka sasa hivi mmefanya hiyo kuelimisha katika sehemu tofauti tofauti, mpaka sasa hivi mnaonaje?
Mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu, wito ni mkubwa. Pia tunashukuru Mungu kwamba wazazi wanabadilika kutoka na zile zama za zamani. Unajua zamani pia kwa sisi ambapo tunakuwa, ukionekana kwamba unacheza mpira ilikuwa ni changamoto kweli kweli. Ukionekana kama mtu naimba, watu walikuwa na team na kama ni uuni.
Umeona? Sehemu pekee ambapo mzazi alikuwa anaweza kukuelewa ni kwenye hivi vipaji vya taaluma kama engineer, kama daktari. Lakini ukizungumzia vipaji, hauzungumzia tu kwenye vitu vya burudani. Unazungumzia coverage nzima. Kwa mfano kuna vile vipaji vya taaluma, watu ufanisi mzuri darasani. Umeona kwenye upande wa masomo, kwenye upande wa ugunduzi wa vitu, kuna mambo ya teknolojia, umeona? Yaani kwa tafsiri nyingine kwamba kipaji ni ule uwezo ambao mtu anakuwa nao. Mtu anakuwa na uwezo ambao unamfanya yeye afanye kitu kwa urahisi sana kufurahia kazi.
Mm.
Sasa ule pale uwezo wa kitu unategemeana katika vitu viwili. Unaweza ukawa ni natural ama ukawa ni artificial. Nikisema kwamba natural ni ule uwezo wa asili ambao mtu amezaliwa, tunasema kwamba it's God's nature, kwamba kutoka kwa Mungu. Lakini pia kuna ile artificial ambapo ni mtu anatengenezwa. Na ndio maana leo hii unakutana na watu ambao wanakuwa wako multi talented. Yaani anakuwa na vitu vingi vingi sana. Si kwamba alizaliwa nacho tayari na uwezo wa kufanya vile pale vitu vingi, lakini alikuwa tayari na kutaka kujifunza zaidi, mwisho wa siku akajikuta akiangukia kwa huko. Kwa hiyo kuna hiyo principle hiyo ya kuamini kwamba mtoto ama kijana hawezi tu akaishia kuwa na talent moja.
Mm.
Tunachokifanya kwa upande wa watoto, kwa sababu wengi wanakuwa bado hawajaweza kujielewa ni kitu gani ambacho wanachokitaka. Kwa hiyo sisi tunawafundisha kwenye coverage nzima, tutagusia kote kote. Then as long as mtoto atakapoanza kuwa anakuwa, anazidi kukua, anakuwa, anakuwa kwenye umri, itafika stage ya yeye kwa sasa kuanza kujitambua aweze kuspecialize kwenye kitu gani. Kama ataweza kuspecialize kwenye vitu vyote atafanya. Hii ni kwamba tunafanya kwa ajili ya kuwapatia nafasi ya wao kujifunza vitu vingi ambavyo mbali na elimu ya taaluma darasani, lakini pia tunapatia ujuzi mwingine ambao wao unaweza kuwasaidia katika kujiajiri na kufanya mambo mengine ya kimaendeleo kwenye taifa letu la Tanzania.
Mm. Mimi nina swali hapo. Kuna mtoto ambaye anatutazama kupitia Rabbi TV, hajui kwamba yeye ana kipaji, hajui, lakini nyinyi mnawapokea watoto ambao wanaletwa na wazazi. Ni vitu gani ambavyo mnavifanya mpaka kugundua huyu mtoto ni ana kipaji cha mpira au ana kipaji cha kutangaza au ana kipaji cha kuimba?
Okay. Kama vile nilivyosema awali kwamba tuna group sehemu moja. Moja ya methods ambazo tunazitumia kupitia observation. Pale ambapo unapotoa task ya wewe kwa wao kufanya, wanafanya. Unaangalia uwezo wao asili. Lakini pia wakati mwingine unakuwa unaangalia ni vitu gani ambavyo wanapendelea sana. Sana sana hapa kwa mfano kama kwenye hizi taasisi za kidini na hizi kwenye taasisi za kishule taaluma hizi. Kuna vitu ambavyo wazazi wanatusaidia ama walimu pia wao wanatusaidia. Wanaweza kukuambia huyu mtoto ana kitu fulani. Kwa hiyo inakuwa pia sisi kwa upande wetu tumefanya imeturahisishia. Na kweli ukifuatilia una prove ana hiki. Lakini ukizidi tukifanya kutoa zile knowledge tofauti tofauti katika maeneo mbalimbali ya talent ya vipaji, unakuta mtoto uwezo wako unazidi kuexpand. Kwa hiyo unajikuta mwingine anakuwa multi talented, ila mwingine unakuta kama ame specialize. Kwa hiyo uwezo wa kutambua vipaji upo katika kuangalia vile wanavyofanya, uwezo wao kufanya vitu na uwezo wao pia ugunduzi na ubunifu wa vitu fulani ambavyo wanavyowapatia kulingana na maeneo ambayo unakuwa umefanya.
Mm. Umetuambia mnadili na vitu vitatu. Kuna watu wanaoimba, kuna watu ambao wanafanya mambo ya kisayansi, kuna watu wanafanya mambo ya mpira. Katika hayo masomo ambayo mnafundisha, mnaanza somo moja moja au mnaanzaga kwa pamoja masomo yote?
Kufanya vitu kwa pamoja kwa muda huo ni kama vile mtu kumbika package ambalo hawezi kulifanya.
Mm.
Tunachokifanya sisi tunakuwa na ratiba ambayo ipo. Hii ratiba inakuwa ni program ambayo inaendeshwa ndani ya wiki kwa mtoto, kwamba tunaelewa kwamba kwa wiki hii mtoto anatakiwa cover hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunaenda kwa segment. Kuna levels za mtoto, unapomfundisha utamwelekeza, afu unamwachia muda mwingi sana wa kupractice, kwa sababu katika vipaji practice inamfanya mtu kuwa more perfect rather than kukaa ni darasani zaidi. Kwa hiyo sisi tunatumia ule uwezo mdogo wa kuimpart zile theory. Yaani theory tunatoa kidogo sana, lakini tunatoa uwanda mpana sana wa ku practice. Kwa ni level hizo hapo za mtoto, kwa unaweza kukuta pale nikaja nikafundisha kitu fulani, then baadaye nikatoa zoezi, nikaandaa vitu vidogo dogo vile vya kumtengeneza mtoto katika level hiyo. Kwa unamkuta mtoto anaanza kuisikia, oh yes I can.
Utamjengea kujiamini, utaondoa ule wasiwasi, utamjengea pia dhana ya kuwa mbunifu katika sehemu ambayo aliyopo kwa kumpatia different sample za vitu ambavyo anatakiwa afanye kwa muda huo.
Mm.
Wakati mwingine pia tuna connect na watu ambao pia walishafanikiwa kwenye kitu kama hicho. Kwa hiyo unamkuta vile mtoto tayari anakuwa yupo inspired.
Mm.
Na nataka kuwa kama Chama, umeona, kuna kiungo ama kiungo vya mchezaji wa mpira Simba. Kwa hiyo mtoto anakuwa anatamani kulingana na mtu. Au mwingine anakuambia mimi kwenye public speech nataka kuwa kama Ahmed Salim.
Mm.
Umeona, kuna swala zima la usemaji kwamba ujenge vile hoja na namna gani ambavyo navyoweza kusimama kwenye public na mimi nikaweza kuongea na kuweza kushawishi watu, watu wanakuwa wanapenda. Kwa hiyo unachukua hizo sampuli ndogo ndogo kwa watu ambao wanafanya vizuri, zile zina inspire watu.
Mm. Kwa hiyo umesema kwamba wataanza kuna ratiba ambazo ipo kwamba leo tunaanza kwenye kipengele cha sayansi, si ndio? Kwa hiyo katika kipengele cha sayansi kuna walimu ambao tayari wamesomea hicho kitu au kuna namna gani ambao mnafundisha kwenye upande wa labda hivyo?
Sisi moja pia kitu ambacho sisi tulivyo, sisi ni shirika ambalo tupo na expertise katika sehemu tofauti tofauti.
Mm.
Kama nilivyokuambia hapo awali, sisi tuna deal na sehemu kuu tatu. Maana tuna vipaji ambavyo vinahusiana na teknolojia kwa jumla, vipaji vya sanaa ya michezo, na kuna vipaji vya sayansi ambayo ni taaluma sayansi, ambapo tunapata madaktari.
Mm.
Kwa hiyo kule sasa tunakuwa na watu ambao ni expert, mtu ambaye alisomea. Kwa sababu mimi kama mimi sijui mambo ya sayansi vile yalivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda kufundisha kule, nitakuwa nadanganya.
Mm.
Wakati mwingine sasa kuna challenge moja ambayo ipo, kuna shule moja tulienda pale tayari tumeshatengeneza. Kuna vitu ambavyo sisi tunavifundisha, unakuta walimu tayari wameshaanza kuwafundisha. Kana kwamba ukienda tu OP, mtoto anaweza kukumbua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima mtu pale ufanye kitu ambacho kina ukweli na kinaweza kumsaidia mtoto kumtoa sehemu alipo.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande mwingine tupo na professionals tayari ambao tunaweza tukawahaya ama kuwatuma sehemu yoyote hata kule mikoani kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo kazi.
Okay.
Yeah.
Mm. Kwa sababu nimekuwa, kwa sababu kuna Mtanzania hapa atajiuliza kwamba hawa vipi inakuwaje? Wana walimu professional au ndo wanatumia kile kipaji kuendeleza taasisi hiyo ya sayansi. Kitu kingine natamani kufahamu, umesema kwamba kuna ambao wanaanzia miaka 5, kuna wengine vijana, inakuwaje? Kuna madarasa ambayo wanatenganishwa na ili kila mtu apate elimu hiyo ya kipaji na kuendeleza na kipaji chake?
Kuna upande vile wa umri tunawatenganisha, mtoto wa miaka 5 mpaka miaka 10 wanakuwa kuna segment ya darasa lao.
Mm.
Lakini 11 hadi 17 pale na wenyewe pia wanakuwa na darasa lao. Ya ndivyo inavyokuwepo kwa mtindo kama huo.
Mm.
Ili kwamba ile knowledge ya uelewa zaidi, japokuwa wapo wengine watoto wa miaka 3 wanaweza kufanya vizuri zaidi kuliko mtoto wa miaka 5.
Hapo inakuwaje kivipi?
Ni nature. Ni nature vile uelewa.
Mm.
Kwani hujawahi kushangaa vile kwa nini mtoto ana mwaka mmoja anaweza kusimama peke yake?
Mhm.
Umeona?
Mm.
Au labda vile mtoto akafikisha miaka 2 unashangaa vile kashaanza kutamka maneno. Vivyo hivyo pia inapokuwa katika swala la kujifunza. Wapo watoto akiwa na umri huo miaka 3 anaweza kufanya kitu kama mtu mzima. Anaweza pia akapresent vitu kama mtu mzima. Kwa hiyo pia huwa ni uwezo pia na knowledge. Kuna watoto ambao juzi kati tulikuwa kwenye sehemu moja hivi, yule mtoto yule anaweza kusoma kurasa 5 za peji.
Mm. Mm.
Vile vile kilivyo. Anakiongea bila kukisoma. Yaani wewe kama akiwa anaongea wewe utakuwa huko unapitia huko. Hakuna sehemu ambapo anaporuka maneno yanaenda straight.
Mm.
Iko vile kama ilivyo. Umeona? Huo ni uwezo. Na alafu ukifuatilia sasa mtoto yule pale ana miaka 3, hana hata vile miaka mingi.
Mm.
Kwa hiyo pia vitu kama hivyo huone kama maajabu. Mtu anaweza kusema it's magic lakini it's not magic. Ni uwezo ambao kila mmoja kabarikiwa na Mungu.
Mm.
Lakini pia kupitia namna ya ufundishwaji pia na wengine wanaweza kawa hivyo pia. Yes, it's matter of being serious.
Mm. Kuna wazazi wanaleta watoto wao na wanapata elimu kupitia taasisi yenu. Kuna changamoto ambazo mnazipata kutokana na mtoto ambaye ameletwa na mpaka anamaliza mafunzo yake bado hajaelewa kitu ambacho anakifanya?
Binafsi hatujawahi kukumbana na changamoto kwamba mtoto mpaka anamaliza mafunzo hajapata kitu cha kufanya. Hapana.
Mtoto yote ambaye anayekuja kwetu, vitu vyote ambavyo anafundishwa tayari anakuwa na uwezo wa kuweza kuvifanya vizuri.
Lakini unakuta labda mtoto mmoja labda anakuwa na uzito fulani.
Lakini mtoto yule pale mwenye uzito anakuwa ni uzito pale mwanzoni. Unajua kucheza na mtoto ama kucheza na akili ya mtoto ni tofauti na kucheza na mtu kijana ambaye anajitambua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sometimes lazima uwaoneshe uwezo wa akili, uwezo wa kufikiri, uwezo namna ya kutambua jambo, uishi kama vile wao in terms of level yao. Kwa hiyo unajikuta mtoto yule tayari anaanza kukielewa. Na wale pale unakuta mtu anakielewa kitu, kuna wale ambao mtu anakielewa kitu mdogo mdogo, mdogo mdogo, unakuta vile kimemwingia. Wale pale wanahitaji ile special care ya wao, ku motivate sana anaweza, hata kama kosa vile na nini anaweza, unampa sana anafanya, mwisho wa siku unajikuta ameanguka. Binafsi hakuna vile mzazi ambaye kaleta pale mtoto akasema kwamba hajaelewa kufanya kitu, no. Labda useme kwamba kitu ambacho anaweza sikielewe ni kile ambacho it's not his talent. Hata kama utafundisha vipi, yani kula haipo, yani haipo.
Haipo kabisa.
Yani haipo. Yani kuna watoto pale ambao tunakuwa naye, yeye mpira hataki. Wewe utafundisha pale, hapana.
Lakini kuangalia mpira anapenda. Lakini mpira na hataki.
Hataki. Pale utaambia, mimi hapa nataka kuwa engineer. Umeona? Nataka engineer wewe mwimbaji. Kwa hiyo utajikuta vile mtoto pale ukiingia kwenye vipindi vile, anaonyesha sana cooperation ya kushiriki sana, anakuwa ametulia. Ila ukimuingiza kwenye somo jingine unamwona ile delay yake. Kwa hapo vile unatambua kabisa hapa huyu hiki kitu nini hakipendi. Yeah.
Na napenda kukuuliza swali lingine ambalo ni zuri sana. Watoto ni wengi, lakini unaweza ukagundua kwamba wana kitu gani ambacho wanakipenda sana. Kila mwaka unapowaingiza watoto wapya, unakuta talenti ile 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 inajirudia kwa watoto. Yaani asilimia kubwa unakuta labda ni waimbaji. Yaani kwenye labda engineer unakuwa wawili, lakini kila mwaka ukiwa unaleta wanafunzi wapya wanaenda kwenye uimbaji. Kwako inakuwaje?
Yaani kwa asilimia kubwa watoto tunavyokuwa nao ule wengi, ukimuuliza wewe unaweza kufanya nini? Kuna vipaji vikuu vitatu ambavyo wao wanavifanya. Atakwambia mimi napenda kuwa mchezaji mpira, atakwambia mimi hapa napenda kuwa dancer, napenda kuwa mwimbaji. Full stop. Nje na pale vile upate. Umeona? Labda mwingine, yaani ni wachache sana ambao nilikutana na shule moja vile mtu akasema kwamba mimi ninapenda kuwa ni mtu sana mvumbuzi katika mambo ya technology. Na udogo ule kwa kiwango kikubwa sana alifanya, alitengeneza mfumo fulani wa umeme wa kupump maji kutoka chini. Kusema kweli kitu anakiweza kufanya. Kwa alikuwa na umri wa miaka 15, of course anaweza kufanya.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia wanafunzi wako wengi ni mpira, kuimba, kucheza.
Kwa mpira, kuimba, kucheza. Ila sasa what we do, tunaamua kuwatoa katika mentality ile. Sawa, utamfundisha vile, lakini utamuongezea na vitu vingine. Yaani hapo kwa sababu yeye anakuwa ametambua. Yaani kumwambia kipaji ni nini, yeye atakwambia kipaji ni kucheza mpira, kuimba, lakini ile scope ya talent vile anakuwa haelewi.
Kuimba na kucheza.
Ambao sasa hiyo ndio changamoto pia ya wazazi wengi. Wazazi wengi pia bado scope ya talent, uwezo pia wa talent bado hawajaweza kuelewa. Lakini hata pia possibility pia ya uwanda mpana wa serikali yetu ya Tanzania katika level ya vipaji. Tunashukuru Mungu kwa karne hii sasa hivi na miaka sasa hivi yani tumekuwa tuko vizuri. Hasa kwenye mpira. Mpira sasa hivi mambo yanakuwa yapo hot sana. Watu wengi wanapenda mpira, shauku inaonekana, watu wanaona vile matunda vile yalivyo. Ukiingia pia kwenye sekta pia uimbaji, kuna uimbaji pia wenyewe pia watu wameinvest, umeona ipo vizuri. Ukiingia pia kwenye sekta nyingine ambazo hapo kama vile watoto wanakuwa wanaangalia hizi music, dancing pia iko vizuri. Lakini kuna vitu ambavyo bado kwa upande wetu si bado havijaonekana sana, hasa katika motivation ya wale watoto ambao ni wagunduzi wa vitu tofauti tofauti. Umeona? Kuna kuta wengi sana vile wanapenda kwenye kipengele cha michezo.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia, mtazamaji anatamani kufahamu labda mwanae anafikaje kwenye hiyo sehemu husika ambayo mnatoa elimu hiyo na muda. Ehe, na pia iko sehemu gani? Mtazamaji anatamani kufahamu.
Okay. Cha kwanza nipende kukukaribisha wewe mzazi katika ukiwa na lengo la kumkuza mtoto wako kwa swala zima la kipaji, hizo ni banana, labda unatamani mwanao awe katika level fulani vile ya kipaji.
Njia pekee ya sisi kuweza kutupata, utatupigia simu kwa 07 42 43 42 61.
Mm.
Lakini pia unaweza kutuandikia ujumbe mfupi kwenye barua pepe ya juu ya concern yako unayohitaji kupitia ycdc139@gmail.com.
Mm.
Ila jinsi gani ambavyo labda utatufikia sisi, tunakuwa na matawi kulingana na sehemu ambako nilipohitajika. Katika kama vile nilivyoweza kusema, sisi hapa tuna ofisi tu ambapo eneo lile pale halitoshi kuweza kurani vile vitu vyote.
Mm.
Kwa hiyo sisi tumesambaa kwa sababu sisi tupo na wataalamu. Kwa hiyo sisi tunajisambaza katika institutions zile ambazo zinakuwa zinatuhitaji. Let's say wewe unaweza kuwa labda upo karibu na yaani mara baada ya sisi kutupigia simu, sisi pale tunaweza tukamdirect mzazi kwamba uko sehemu gani, au kama sehemu fulani utaenda kwenye kituo fulani, kule tuna watu ambao wanafanya. Umeona ehe.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tunafanya kwa mtindo kama huo.
Ayubu, kwa kumalizia, tunatamani kufahamu kwamba mtoto anapoletwa kwenye kituo chenu kuna malipo ambayo mzazi analipia, na pia tufahamu na changamoto ambazo mnapitia. Hayo maswali mawili tunatamani kufahamu.
Ya, malipo yapo.
Mm.
Kwa sababu unajua kati ya kitu ambacho ni kigumu sana ni kuendesha kitu ni practical. Kwa vitendo, kwa sababu pale utahitaji vitendea kazi, utahitaji pia walipe wa professionals, umeona. Lakini kwenye upande wa gharama ni kwamba atapiga simu hizo na wenyewe wataweza kunegotiate kwa sababu pale inatofautiana kulingana na uhitaji ulivyo.
Mm. Okay.
Lakini ada yetu ni nafuu sana, wala hata hawezi kumuumiza mzazi.
Mm.
Changamoto tu ni moja ambapo kwa wazazi wengine ambao bado hawajaamini katika talents, wanakuwa na ugumu wa kuweza kutoa. Yaani mtu anasema mpaka mtoto wangu afanye kitu hiki nione hivi, ndipo anapokuwa na moyo. Ila mbali na hapo basi uweze kumpata.
Mm. Neno la mwisho kwa Watanzania ambao wanakutazama kupitia taasisi yenu.
Neno la mwisho kwa upande wangu ni nizidi pia kuwahimiza wazazi, walezi, brothers, sisters, hasa katika sekta ya vipaji. Kipaji ni kiungo pekee ambacho kinaweza kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine kimaendeleo. Hasa pale ukishaweza kujitambua kwamba wewe unaweza kusimama kwenye eneo gani vizuri na ukapata sehemu sahihi ya kuweza kukifanyia vizuri kwa kugundua changamoto ipi na ukaangalia wewe kwa manufaa gani unaweza kusolve changamoto kupitia uwezo wako ambao unao. Na ukizungumza kipaji, kipaji ni kiwanda kipana sana ambapo yani ni eneo pana sana kwa sababu kuna wengine ambao wana vipawa vya biashara lakini hawajajua. Ila sasa unapokuja kwa huku unajipatia mafunzo mengi sana ambayo yanaweza yakakufanya ujitambue kwamba mimi nipo katika kategori fulani ambayo inaweza kuniwezesha. Kwa cha muhimu sana ni kwamba ni kuzingatia ule uwezo binafsi ambao unao, kwa sababu kile uwezo binafsi unaokuwa nao ndio nguvu pekee, ndio mtaji pekee ambapo wa kukutoa sehemu moja ya kimaendeleo kwenda sehemu nyingine katika swala zima la maendeleo yako binafsi na kwa taifa kwa ujumla.
Mm. Asante sana Ayubu kwa muda wako. Mtazamaji wa Rabbi TV, tumefika mwisho wa kipindi chetu hiki cha Talk to Me, na nilikuwa na CEO wa YCDC Ayubu, na amezungumza mambo mengi kuhusiana na mambo ya kipaji na mtoto wako. Mtoto wako anatamani kuwa daktari, mtoto wako anatamani kuwa mwimbaji mkubwa. Hakikisha unafika kwenye taasisi hii, itakusaidia wewe mtoto wako kukua kiakili pia. Unajua kipaji kinatakiwa uwe na knowledge ndani yake. Kwa hiyo mtoto wako atapata knowledge, pia atapata mafunzo mbalimbali. Na walimu wako vizuri sana kuhakikisha mtoto wako anapata elimu ya kipaji. Mimi naitwa Nice Godfrey, lakini nyuma ya kamera niko na Godfrey. Yeye ndo amehakikisha mimi ninapendeza hivi, ninang'aa, lakini yote haya yanapatikana Rabbi TV. Hakikisha unaangalia Rabbi TV kwenye Star Times namba 121 kwenye Azam Other Channel. Asanteni sana na kwaherini.